Alexander TV for professional update.
Basi tuweze kupambana Andrew. Andrew, mambo vipi?
Salama kaka.
Poa.
Karibu sana.
Naona tulia tulia hapa.
Nipo hapa nyumbani, sina pa kwenda kabisa ndugu yangu.
Unapunga upepo. Da, ni hatari sana.
Hatari kabisa.
Mkutanaje na mke wako bana? Tufahamu kidogo.
Mke wangu nimuoa kwa usalama na tupo naye bado hatujawa na mtoto, ila namuomba Mungu atupe mtoto. Na nyumba mtu ni heshima kwa watoto.
Ndio.
Na mtu heshima ya mtu ni kwake. Sio ni hapa, sio hapa kwetu. Hapa ni kwetu. Na mimi nahitaji niwe na kwangu.
Unahitaji una kwako?
Nataka niwe na kwangu, na mimi niwe na kwangu, niwe na nani? Na nyumba pangu mimi mwenyewe ni tu fulani. Toka fulani.
Yaani unapendekeza una kwako, sio kwenu, kwako.
Kwangu mimi mwenyewe.
Kwa nini kwako na sio kwenu?
Kuna tofauti ya kwetu na kwangu. Kwangu ni pale na mke wangu na watoto wangu. Ila sijakataa mke wangu kuja kushinda huku kumwangalia mama. Ila mimi ambacho ningetaka niongee kwamba atakuwa anakuja kushinda huku, anakwenda kulala kule. Kazi zote anafanya huku, anakwenda kulala kule.
Ushapata parcel?
Ploti bado natafuta, mke wangu nimwambia, akaniambia hapana mume wangu, hatuwezi kuwa na kuamua maamuzi mapema hivyo. Ili tuzae kwanza hata mtoto mmoja tu.
Okay.
Tuzae hata mtoto mmoja tu.
Ya, nafikiri umeingia kwenye maisha ya ndoa na unajua maisha ya ndoa ina mambo mengi sana. Ya, unajitolea kuwa hodari kwa chochote kile kwa ajili ya ndoa?
Mimi najitolea kwa hodari kwa kitu chochote kile cha ndoa.
Kama na changamoto nyingi sana.
Naamini mke wangu nitaishi naye vizuri, nitakaa naye vizuri na nitakuwa na mhudumia kitu chochote apendacho mimi nitakuwa naye, nitakuwa namfanyia.
Yeah. Sawa, nafikiri jana ilikuwa ni sherehe kubwa sana.
Shosho.
Show ilikuwa ni nusu ya kambi ilikuwepo hapa. Ilikuwa ni hatari sana, kulikuwa watu wengi, sijui niseme nini kwa ajili ya sherehe ya jana. Ni historia kali kabisa. Kwa hiyo kwa fikiri kwa haraka haraka watu waliokuwa kwenye sherehe yako pamoja na wale waliotoa misaada yao, nini kama neno la kuwashukuru?
Kwanza nawashukuru sana, Mungu awabariki. Waendelee na moyo kama huo, Mungu atakaa nao pamoja. Na mimi ningetaka niwe pamoja nao, tushirikiane kushirikiana wote ule kwa kitu kama hicho. Wazae watoto wazuri.
Hatari sana. Kwa maana hata mimi niweze kusema asante sana kwa kitu kama na kile, kwa maana nimeona kabisa ilikuwa ni hatari sana kwenye sherehe ya Andrew Friendboy. Labda mimi kama Mwaga Sombe niweze kuongea kitu kama na hicho. Ya, nafikiri ilikuwa ni hatari sana kwenye sherehe ya jana, na shukrani sana kwa waliotoa misaada yao, ya kwa wale waliofika kwenye sherehe ya Andrew Friendboy. Naweza kusema ni asante sana kabisa, kwa maana ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari sana. Nusu ya kambi ilikuwepo hapo kwa na Andrew Friendboy. Sasa kwa haraka haraka kama vile neno lolote ile ambalo unaweza kuambia tu watu tu.
Watu naweza kuambia kwamba kwanza wawe na mioyo kama hii. Wengine wajifunze kuwa na moyo kama huu. Na oni mtema wange na mtema walu ondo. Moyo wa upendo. Ili wasiwe wanavaa mioyo ya shetani ya Farao, sio mioyo. Watu wanavaa mioyo ya upendo, kushirikiana kwa kitu kimoja. Asante.
Sio mambo ya Farao Farao.
Sio mambo ya Farao.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Sina mengi, nafikiri tumepiga mwingi na Andrew Friendboy. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Nyuma kamera ni mwanangu Picheni. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.